Yeah, kali kuliko ya E-News nyingine ambayo inapo shavu na kili. Yeah. Inamhusu jamaa anaitwa Fundi Mitambo. Huyu ni msanii lakini pia ni mpenzi mpya wa Shamsa Ford kwa mujibu. Sawa eh? Kwa mujibu wa stories zilizopo mjini, ndivyo tunajua bana kuhusiana na hiyo issue, lakini pia Shamsa Ford alizungumza kupitia E-News kuthibitisha kama ndo huyo ni vipi. Sawa. Sasa sikiliza nikuchane kitu kimoja. Inasemekana jamaa alipiga milioni 70 kwenye biashara yake ya samaki, akaamua kuja mjini kujiboost kimziki. Tunajua hii ndo chedo pekee ambalo linakusanya wasanii kutoka mikoa tofauti tofauti. But kilichotokea ni kwamba ili aende mjini ikabidi amtafute Shamsa Ford ambaye mpaka sasa hivi ameshamboost boost, umeona, kutokana na stories zilizopo. Bwana anafunguka zaidi kupitia E-News ya EastAfricaTV.
Mara ya kwanza hapa kwenye screen yako namuona mtoto. That means una mtoto?
Yeah, of course na mtoto.
Una familia?
Baba ni maisha fulani private sana. Nisingependa niyaweke hivyo ambavyo unataka, lakini ni maisha mengine kabisa ambayo nisingependa yawe hivyo.
Lakini kwa ninavyofahamu huwezi kuwa na mtoto kama huna mke.
Sio kweli. Kuna watu wana watoto kibao afu wanawake wala nini.
Kwa maana yako wewe una mtoto lakini una mtoto.
No, tuyaache mambo ya familia. Yes, of course, sio mmoja, wengi tu tena.
Maisha yako hasa yamebezi wapi?
Kwa maana
Yaani wewe unaishi Dar es Salaam ama unaishi wapi?
mimi naishi kote kote Tanzania bwana, naishi.
Mimi sinataka nifahamu kwamba wewe umebezi wapi.
Sijajua logic ya kuniuliza swali, nenda direct kwenye point yako.
Pointi yangu nataka kufahamu unaishi wapi, unaishi Bongo ama unaishi Mwanza?
Kote makazi yangu.
Wapi sana?
Kwa sasa niko Dar es Salaam.
Okay.
Yeah, kwa sasa niko Dar es Salaam na nitaendelea kuwepo hapa kwa kipindi chote ambacho kipo, kwa sababu nataka, kuna biashara zangu ambazo nazifanya nataka ziende sawa kidogo. Yes.
Kwa hizi ambazo tulizipiga M7 umebakiza ngapi?
M7?
Nasikia umepiga milioni 7 mwanangu kwenye samaki.
Milioni 7.
Kamua uje uchafue mji.
Milioni 7 vipi mama? Milioni 7 tena, milioni 7 sasa hela.
Milioni 70.
Oh, nilipiga hizo.
Ulipiga milioni 70 kwenye biashara yako ya samaki, ukaja ukamvuta kwanza Shamsa ukamweka hapa. Katumia shilingi ngapi yule?
Sijakuelewa point yako ya msingi ya kuniuliza maswali.
Milioni 70.
Unataka kuelewa nini? Nenda direct kwenye point.
Mimi bwana, taarifa nilizozipata kutoka kwa Shamsa ni kwamba wewe ni PDG fulani kutoka nje ya nchi. Alafu wambea wenzangu akaniambia wewe unatoka Mwanza unauza samaki na umepiga milioni 70. Sasa lipi ni lipi?
Waambia wenzako. Okay. Habari za wambea tuwaachie wambea. Yeah.
Lakini wewe life lako liko Mwanza na mama watoto.
Mimi maisha yangu yanaendelea tu, afu yako private. Yeah, maisha yangu yako vizuri tu.
Umemlipa shilingi ngapi Shamsa?
Ya nini?
Ile milioni 70 ile yani ulivyoipata.
Changanya milioni 70 ipi mama?
Si ya kuuza samaki?
Do.
Unajua wewe ni mfanyabiashara wa samaki, fundi bwana, acha mambo yako.
Do.
Kwani huuzi samaki?
Wapi?
Mwanza. Sato, Wabichi.
Umekutana nao?
Of course mimi najua kwamba una brand yako ya samaki.
Wapi?
Kwani huuzi samaki mwanangu, unanikataa?
Wewe umekutana nayo wapi hiyo brand yangu?
Si huko Mwanza umepiga milioni 70?
Do.
Hivi nje ya samaki huwa unafanya nini? Umeajiriwa?
Sijakuelewa maswali ambayo unaniuliza. Niseme ukweli kabisa. Let me be honest kwa hili. Sijakuelewa exactly maswali unaniuliza. Sikia nikwambie kitu kimoja. Tunaweza tukayaacha hayo yote ambayo unaniuliza. Hebu tujaribu kuzungumzia mambo mengine kidogo. Nina mengi sana ya kuyafanya, lakini miongoni mwa mambo ambayo nayafanya kwa sasa hivi, wewe elewa ni kwamba niliamua kutoa kama zawadi.
Kwa Shamsa
Of course, na ni zawadi nzuri tu ambayo niliamua kuifanya, ambayo ni
baada ya ile milioni 70
No. Twende kwa step, twende kwa step.
na kwenye pesa sasa pale.
No. Unanichosha ujue. Alafu nimetumia muda mwingi kukuheshimu, kukusikiliza hapa ujue.
Yeye ndio Tina huyo. Mimi nachotaka kufahamu ni ile milioni 70 afu na Shamsa.
Unataka kufahamu milioni 70 na Shamsa. Hebu niambie sasa unataka kufahamu nini exactly cha ndani kabisa? Milioni 70 namna ya kutumika, namna ya kupatikana, namna ya nini?
Amekula shilingi ngapi? Amekula shilingi ngapi Shamsa ili mkafanya ile trend?
Milioni 70 alikwambia nani?
Mimi nafahamu kwamba wewe umepiga hela, unaachia ngoma, ukapanga Shamsa, ukapiga simu ya kwanza ukaambiwaje?
Nani alikuambia? Kwenye deal? Sikia.
Baba kuongea na mimi tuma milioni 1.
Haiwezekani.
Awe, Shamsa akasema ili uongee tu na mimi milioni 1 kwanza.
Wewe sema haki ya Mungu.
Alafu ukaiachia.
Sikia sasa nikwambie kitu kimoja.
By professional kabisa, mimi nina biashara zingine kabisa nazifanya katika maisha.
Lakini samaki ipo pia.
Tuachane na hayo, utanielewa vizuri, twende kwa step. Nina biashara nyingine kabisa ambayo naifanya, lakini tukiondoa hiyo biashara, mimi nimekuwa katika familia ya kimuziki. Yani mimi ni musician, yani nakuwa hivi katika mazingira ya muziki. So tujaribu kuzungumzia sasa hivi kwamba hiki ambacho nimekifanya au hiki ambacho kimetokea, kwa maana mmeamua kuvujisha.
Bahati mbaya ngoma ikavuja. Yaani wewe unakubalije kuongelea ngoma ambayo imevuja? Yaani kwa nini usiifungie tu? Ni ngoma yetu ambayo ilivuja kilazima sisi eh?
Si kweli iko hivyo, lakini nilichotamani kukifanya kwa wakati huu nimeona ninaweza pia kufanya mambo mengine, kwa sababu kama imeenda hivi afu mwisho siku na imeenda hivi pia, yote yanaweza yanawezekana tu.
Kwa hiyo wewe ni mpenzi wa Shamsa. Wewe mpenzi wako ni Shamsa?
Wewe unaonaje?
Mimi sinakuuliza wewe, sio mhusika.
Wewe unaonaje?
Mimi nimeona mahabani, mimi najua umemnunua kwa hela mkafanya kiki maisha yakaendelea.
Hapana, sio kiki. Watu wengi hujua wanachanganya vitu. Sio kiki. Mimi na Shamsa tuko na biashara ambayo tunaifanya ambayo nisingependa sana tuiweke wazi biashara ambayo tunaifanya.
Hii biashara ya kupeleka mziki mjini.
Vitu wewe ambavyo unavifanya umeviona, unaweza ukadhani kwamba yapo ambayo yanaendelea kama ni kiki na nini, lakini haiko hivyo. Yeah, sema ni vitu vya kawaida tu. Kwani wewe mpenzi wako huwezi kukaa ni rafiki yako huwezi kukaa ukamvisha viatu, sio ukafanya nini, huwezi?
Mwanangu ile kiki yenu soft lakini imeenda mjini. Hongera.
Unanichanganya. Bwana, naomba nikutupe.
Hongera sana.
Yaani wewe huna maswali mengine ya kuniuliza?
Nachotaka kuamini na kukuambia ni kwamba Mwanza na Dar mbali mwanangu, angalia usirudi kwa miguu.
Watasubiri sana kufulia mimi.
Milioni 70.
Unanichanganya. Milioni 70 hela wewe unakuwa muoga kimaisha.
Mbona unakimbia sasa mzee?
Unanivuruga sasa. Unanivuruga kwa sababu mimi nilitegemea kitu kimoja kutoka kwako. Ungenifuata ukaniuliza maswali ambayo either yangejenga, either ni maswali labda ya unajua, labda nizungumzie kitu kimoja. Nadhani sasa hivi kuna shida kubwa sana ya watangazaji.
Haswa tunapoona kiki ambazo hatuzisupport.
Sasa sielewi ndio mfumo ambao sasa hivi mnasoma kwenye journalism.
Yaani ukamlipa Shamsa afu
Unanichanganya na vitu vingi vya kufanya. Sikia, niache kidogo.